Wewe sio mali ya mkeo na mumeo. Una watu wanaokuzunguka ambao mtahusiana nao, mtashirikiana nao. Kwa hiyo unapotaka kuoa ama kuolewa, usiishie tu kwamba unampenda, ana kifua cha six pack, ana miguu mnayoitaja sijui ya nini. Sikiliza, isiishie hapo. Watu wanamwonaje? Ana ushirikiano gani na watu wengine? Na ndio maana kuna Yesu alitaka kujifanyia tathmini, akawauliza wanafunzi wake, watu hunisema mimi ni nani? Ziko ajenda nyingi zilizobebwa nyuma ya hilo swali, lakini taka uone kwamba huyo unayetaka kuolewa ama kumuoa, watu wanamsemaje? Narudia tena, mtaani anaonekana onekanaje? Anasemwaje na watu kule mtaani? Usiseme oh, hayo ni maneno ya wakosaji. Sikiliza, kuna wakati utawahitaji hao wakosaji. Kule kanisani anasemwaje? Na ndio maana pamoja na vigezo vingine, kigezo lazima kiwe ana uhusiano gani na watu wengine. Kama ni mtu ambaye hana ushirika, ana ugomvi na kila mtu, hana uelewano na hata wazazi wake saa zingine hana maelewano, unadhani wewe ni malaika sana unayeweza kumbeba huyo kamchonga kakae sawa? Naongea na wewe, usijifanye. Acha utani huo. Angalia, ndoa inaweza ikawa chanzo cha kukuunganisha na ndugu zako ama kukutenganisha na ndugu zako. Kuna ndoa zimeweza kuimarisha mahusiano na ndugu, ushirika na ndugu, ukaribu na ndugu. Yaani baada ya kuoana, ukaribu wako na wazazi wako na dada zako na kaka zako umeongezeka. Baada ya kuolewa, ukaribu wako na ndugu zako na wazazi wako umeongezeka. Huwa tunawaambia hivi wanandoa, mkishaoana, ukitaka ndoa yako ikae vizuri kwenye hili, pamoja na misingi ile iliyoko kwenye vigezo vya uchaguzi, lazima mtengeneze alama ya X. Sasa kama umekaa mahali pazuri, weka mikono yako, chora X na mikono yako, yaani mkono wa kulia uwe juu ya mkono wa kushoto hapo kwenye mkono wako. Sasa ukiweka hivyo ni X. Tafsiri yake ni nini? Kijana wa kiume unapaswa kushughulika na wazazi wa mke wako, iwe ni kuwapigia simu, iwe ni huduma zozote, iwe ni misaada yoyote, iwe ni mawasiliano yoyote. Kijana wa kiume shughulika na wazazi wa kijana wa kike. Binti uliyeingia kwenye hiyo familia, shughulika na vijana wa mume wako, sio wa kule nyumbani kwako. Wa nyumbani kwako wanakujua na unawajua vizuri, wale ni saizi ya kwako. Hawa wageni ndio ushughulike nao. Ukienda kule nyumbani, angalia wamepungukiwa nini. Wakija nyumbani wahudumie zaidi kuliko ndugu zako, kwa sababu ndugu zako naweza ukawaambia jamani, hali ni ngumu, wakakuelewa, lakini sio ndugu wa upande wa mwenzako. Bahati mbaya sana hilo halijafanyika. Ndoa nyingi wanapoingia kwenye ndoa, ndugu wa mwanaume wanashughulikiwa na ndugu wa mwanaume, na mwanaume akipata wageni kutoka upande wa kwao anahakikisha menyu pale ndani imebadilika, kila kitu kimekaa sawa. Subiri waje ndugu wa upande wa mke, anatuletea samaki wale kuna kule Mbeya kuna mboga inaitwa samaki wa nchi kavu. Ngoja nikufafanulie kama hujawahi enda. Wanaitwa cabbage. Analeta mafungu ya cabbage na mchicha, ndo wamekuja ndugu zako binti. Unaambia mume wangu, imekuwaje? Mbona juzi tulikuwa na baba mkwe amekuja hapa, tuliletewa nyama, tuliletewa mpaka maini, mbona huku tunaletewa cabbage? Ujue tayari X haifanyi kazi sawa sawa. Na binti na wewe wakija ndugu zako unashughulika, unambana mume wako ili menyu ikae vizuri, na unaingia saa hiyo sio tena mdada, wewe mwenyewe unaingia, unakaa jikoni, unachomoa chakula kimekaa vizuri. Subiri waje ndugu wa upande wa mume. Umenuna kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Unapika makande, unasema nalo ni pilau. Usitudanganye, usituvurugie ndugu. Kwa ndo maana ni muhimu sana kwenye hiyo kona kuhakikisha binti shughulika na ndugu wa mume, mume shughulika na ndugu wa binti. Huko ndiko kuimarisha undugu. Nihitimishe kwa kusema hivi, ndoa ni chanzo ama kinaweza kuwa ni chanzo ama imebeba hatima ya mahusiano kati ya ndugu wa mke na wa mume.
Kuna ndoa zimeweza kuimarisha, lakini kuna wengine ndoa zimekuwa chanzo cha matengano, ndoa zimebeba malumbano, ndoa zimebeba fujo na vurugu za kila namna na hakuna kuelewana. Angalia, toka umeoa ama umeolewa, hauna mawasiliano na ndugu zako. Kwa nini? Amewasema vibaya, hawapendi, hana ushirika nao, hafanyi chochote kilicho kizuri. Umejikuta unasemwa vibaya hata nyumbani kwako. Kwa hiyo kabla hujaamua kuingia kwenye ndoa, hakikisha umejiridhisha ni aina gani ya ndugu atakayesababisha mahusiano na ushirika na ndugu zako yaboreke, yaimarishwe, ili muendelee kufurahia maisha ya ndoa mkiwa hapa duniani. Mungu awabariki. Wacha tupate muda wa kupokea mahitaji yako. Kumbuka, unapopiga simu zima redio ya kwako. Unapoongea nenda kwenye pointi. Ukiongea kata simu, wape na wenzako nafasi ili na wenyewe waweze kutoa mahitaji. Samahani na ninyi watoa usia. Kuna watu wanalipwa kwa ajili ya hiyo. Anakuambia ndoa ni kuvumiliana. Sikiliza, atakusemesha vingine ndo udhaifu alionao kwenye ndoa ya kwake. Wewe hujaolewa na huyo ama hujaoa na yule anayeishi naye. Na ndio maana swala la mahusia, sijui mimi ni mpinzani sana hata kupata nafasi kutoa maneno kwenye send off au kwenye harusi. Sio mahali sahihi. Saa hiyo watu wanawaza tayari kuingia kwenye ndoa. Wewe ndio unamwambia ukifika kwenye ndoa sio muda sahihi. Mweleze mtu anapokuwa yuko kwenye utulivu, akili haijachanganyikiwa, amekaa ametulia, huko ndiko kuwekeza vitu. Na kama ni mzazi, mfundishe toka akiwa mtoto. Usibebe kila kitu anachohusiwa. Unaweza ukakaa kwenye kiti chako naangalia hizo audio video za kwako, hazikusaidii kitu. Ni vitu vichache sana vinavyosema kwenye hiyo kona vikawa na uhalisia ndani yake, vichache sana. Oh Yesu, nimeipeleka mahala ambapo ninatamani sasa. Wacha nihitimishe. Hitimisho. Nilidhani tutamaliza siku ya Ijumaa. Namshukuru Mungu tumefika hitimisho. Hitimisho. Mkumbuke Muumba wako sasa kabla hazijaja nyakati mbaya. Sasa mkumbuke Muumba wako. Mfanye Mungu wako kuwa Mungu wako kwa nyakati zote. Usiwe na Mungu wa nyakati fulani. Tuna watu wana Mungu wa nyakati nzuri. Tuna watu wana Mungu wa nyakati za furaha. Tuna watu wana Mungu wa nyakati tu za shida. Tunatamani uwe na Mungu wa nyakati zote. Wakati wa kucheka uwe na Mungu, wakati wa kulia uwe na Mungu. Ni muhimu sana, itakusaidia mno. Lakini pia ni kuongeze kitu kingine. Angalia, kama tumesema mfanye Mungu kuwa Mungu wako kwa nyakati zote, kwa maana nyingine nyakati za mafanikio na nyakati za kufeli, nyakati zote uwe na Mungu ambaye ni Mungu wako. Uwe na Mungu wa nyakati za daraja la chini na Mungu wa nyakati za daraja la juu. Ukiwa mzima ama mgonjwa, Mungu awe ni Mungu wako. Wakati unapita kwenye magomvi ama amani, Mungu awe ni Mungu wako. Yeye abaki kuwa Mungu wako kwenye mahusiano, Mungu wako kwenye mahusiano na ushirika wenu, usiharibiwe na chochote unachokipitia katika maisha ya kwako. Tunza ushirika na mahusiano yako na Mungu bila kujali unapita kwenye mazingira ya namna gani. Tumekuwa na watu wanaomtafuta Mungu wakimhitaji tu, kwa maana ni watu walio na Mungu walio na Mungu wa vitu, sie Mungu alivyo. Kuna mahali utafeli, kuna hatua hutaweza kusogea, kuna mambo huwezi ukafanikiwa. Mtengeneze Mungu, mtegemee Mungu katika nyakati na wakati wote. Mwamini ya kwamba yupo na anaweza na hajawahi kushindwa. Yeye ni Mungu, awe ni Mungu wako na baba yako wa nyakati na majira yote. Mkumbuke Mungu wako sasa, kabla hazijaja nyakati zilizo mbaya ambazo utasema mbona mimi sina furaha duniani. Mungu wa mbinguni akubariki, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuhitimisha somo hili. Tuendelee kuomba Ijumaa, tusubirie kila ambacho Mungu atatupa, kama atatupa kipande kingine ama vinginevyo vyovyote vile, lakini nina uhakika kuna mbegu ambayo Mungu ameiachilia ndani ya moyo wako. Unisikilize ninapohitimisha. Tumekuwa na wasikilizaji wengi wazuri wanaoweza kusikiliza, lakini sio kufanyia kazi alichokisikiliza. Haiwezi kukusaidia.
Unaweza ukawa na historia ya kuwa msikilizaji mzuri wa redio hii, lakini kama huna unachokivuna kikakuvusha mahali, kuna wakati hutaona sababu ya kusikiliza redio. Hivi vinavyoachiliwa vifanye kuwa ibada yako, semina yako, darasa lako la kukuvusha mahali fulani. Kama sio leo, kuna majira mengine. Na ndio maana msisitizo wangu siku zote, usisikilize huku na chat, usisikilize huku nafanya vitu vingine, usisikilize wakati uko bize. Unapita tu, ukipita mara moja unasema amen. Ukiulizwa amen kwa ajili ya nini, unasema amenibariki sana. Amekubariki kwa lipi? Huna unachoweza kueleza. No, huo sio usikilizaji mzuri. Kwa hiyo hatutamani kuwa na wasikilizaji wengi waliobaki vile vile, haitakuwa na faida sana. Sikiliza, tunatenga muda wetu, tunaacha ratiba zetu, tunakuja hapa toka mapema mpaka saa 7. Si jambo dogo. Mimi sidhani ukalitazama hilo kwa jicho jepesi kwamba tunakuja hapa kama vile tunapoteza muda. No, utumie, beba hiyo thamani ya sadaka yetu ya muda na sadaka yako ya muda, zishikamanishe pamoja. Hicho unachokifanya kifanye kwa kumaanisha, ili kikuvushe mahali ulipokwama. Hakuna kitu ninachojisikia furaha ndani ya moyo ninapokutana na shuhuda za watu waliotenda.